Nilikuwa nasikia sauti ya nyoka, yaani hata nilale hivi na anatembea kama mtoto vile. Alafu maziwa yangu mpaka sasa hivi huwa namsikia mtu ananyonya. Umeona? Kumbe kwenye vyakula ambavyo kwa hivi vyote vinavyonitesa nafikiri ni vitu ambavyo kuna vitu vibaya nilikuwa nawekewa kwenye chakula. Kwa sababu ikafikia kipindi nikawa naota. Kwa hiyo ikafikia kipindi nilikuwa naumwa siwezi kutoka. Kwa hiyo napikiwa chakula naletewa, lakini kabla hajaleta unakuta napitishiwa kama kausingizi tu. Basi
Kwa hiyo maombi, okay, maombi ya usiku yale nafanya uruhusiwi, maombi ya asubuhi uruhusiwi, maombi ya Mwamposa uruhusiwi.
hata usiku nikisema tu niwashe maombi, yani naamsha.
Hardtalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. Karibu sana. This is Hardtalk. Kumbuka slogan yangu siku zote, ambacho Mungu hawezi kufanya hakipo. Kuna kusudi kwa nini mimi na Neema tumekutana, na ninajua Mungu atakwenda kumfanyia jambo kupitia hii Hardtalk. Yes, so unawashwa usiku.
Kwa hiyo hali ilikuwa inaendelea hivyo, ikanibidi kwa sababu nilinyimwa wifi. Kwa hiyo nilikuwa
Ili usiweze kuwasiliana na watu wa nyumbani.
kwa hiyo nilikuwa na kuna mtu ambaye kidogo kwenye familia nilikuwa kidogo yani tena akiamua nilikuwa namtuma vocha. Namtuma vocha, ananiletea, najiunga na vocha za kule ghali, lakini ilikuwa inanibidi ninunue. Unakuta vocha ya 28,000 nanunua, naweka kwenye simu, naingia YouTube kwa ajili ya kutafuta maombi. Kwa na download maombi ya.
Ndo huko uliko nifuatilia na mimi na mtumishi wa Mungu. Okay.
Nilikuwa nakufuatilia usiku wewe hapo na mtumishi wa Mungu Mwamposa, nilikuwa nafuatilia maombi yake. Sasa pale yani ndo nimezidisha.
Yaani ukiangalia maombi
Ndo nikawa nazidisha.
kivipi?
Siku moja nilikuwa nafuatilia maombi, yule baba akatoka akaanza kunitafuta. Unafanya nini? Nikamwambia mimi
Ilikuwa ni maombi ya usiku?
ilikuwa yani mchana nimeweka maombi.
Mchana.
Umeona? Nikaeka chumbani. Kwanza nilikuwa nawasha simu naiacha chumbani na maombi, huku naenda jikoni kufanya kazi. Ila tu nakuwa nazungumza kwamba maombi ambayo yanaombwa hapa, si nilikuwa na download yafanye kazi yani yanisaidie. Kwa hiyo akaja akaniita, unafanya nini? Nikamwambia mimi napika. Kule chumbani kwako umeweka nini? Nikamwambia mbona sijaweka kitu chochote. Una uhakika? Nenda katoe nini takataka zako ambazo umeziweka kule chumbani.
Jesus.
Umeona? Akaingia akakuta simu ilikuwa ina nani, ina maombi.
Ina maombi.
Akachukua akazima. Kuzima, kwanza nilienda na kitabu, kuna kitabu nilienda nacho cha Mwamposa kimeandikwa Nguvu ya Kuona. Kile kitabu nilikuwa nikichukua, kile nikishika tu. Yaani nikisema tu nishike kile kitabu. Yaani najikuna, sikisomi hata mstari mmoja. Kitabu nakitupa kule, naanza kujikuna. Yaani sisomi hata mstari mmoja. Sipati hata ule muda wa kukisoma. Yaani nilikuwa nikishika tu kile kitabu ndo vita kubwa.
Yaani jamani, ehe.
Basi
Kwa hiyo maombi, okay, maombi ya usiku yale nafanya uruhusiwi, maombi ya asubuhi uruhusiwi, maombi ya Mwamposa uruhusiwi.
hata usiku nikisema tu niwashe maombi, yaani naamsha vita. Basi pale nilipolala nimelala kuna godoro chini.
Yeah.
Nasikia kama chini yani kama kuna gongwa, mtu anagonga. Ile sauti ambayo unajua ukipiga kelele sehemu kama hamna kitu chochote yani.
Kama umepiga debe tupu. Debe lisilo na kitu ndani.
Kuna sauti fulani. Kwa ndo ile inakuwa nagongwa pale pale kwenye masikio yangu pale pale chini nilipolala vile vile. Yaani hata sijui nikueleze vipi ukafahamu.
Nakuelewa mwanangu, mimi nakuelewa.
Umeona? Basi Kwa hiyo ikaendelea vile, mwisho wa siku nikaanza kuumwa. Nikawa naumwa miguu, tumbo, umeona. Kumbe kwenye vyakula ambavyo kwa hivi vyote vinavyonitesa nafikiri ni vitu ambavyo kuna vitu vibaya nilikuwa nawekewa kwenye chakula. Kwa sababu ikafikia kipindi nikawa naota. Kwa hiyo ikafikia kipindi nilikuwa naumwa siwezi kutoka. Kwa hiyo napikiwa chakula naletewa, lakini kabla hajaleta unakuta napitishiwa kama kausingizi tu, naota nimeletewa nyoka kwenye sahani. Naota nimeletewa nyoka kwenye sahani. Kwa hiyo nachukua kile chakula nakipokea, kishaondoka naenda chooni na flash sili. Sasa ifikie wakati nini njaa ikawa inaniuma sana, sijui chakula natoa wapi. Siku moja mimi nikala. Ndio siku ambayo nimekula hiko chakula, nikaa kitu kinapanda hapa mpaka hapa, kitu kinapanda kama nyoka vile vile. Akiwa anafanya sauti, nyoka si unajua? Anafanya ile sauti yake ile. Nikawa naisikia hapa. Kwa naingiza mkono wangu, navuta nakigusa kabisa kitu hapa, lakini nashindwa kukinini. Najitapisha, siwezi. Nikawa natoka nikitema natema tu damu. Na huyo nyoka ndo huwa namuhisi tumboni.
Kwa hiyo ulilishwa hicho kitu na ndio maana ukila kile kitu kinakuwa kama kinakula, na nafikiri kile kitu sasa ndio kinatoa taarifa kwa wengine kuhusiana na yale unayoyafanya. Kuna mauzauza yoyote mengine ambayo uliyaona pale ulipokuwa Oman?
Nilikuwa naona mauzauza.
Kama
Nilikuwa naona nani mapaka yanayeyuka hapo mbele yangu hivyo hivyo.
paka kweli, paka wa uongo?
Paka kabisa, paka. Sasa sijajua kama ni wa uongo, mazingaombwe au vipi. Nilikuwa naona, lakini sasa hata hauna sehemu ya kukimbilia, utaenda wapi? Kwa hiyo unakaa tu. Au unakuta mtoto labda kama alicheza hapo, kaacha kigari au mdoli, unashangaa ananyanyuka anza kutembea.
Yaani kabisa unakiona kama unaota au hiyo ni kweli
Naona kabisa. Ni kweli kabisa, live kabisa, Mungu mwenyewe anajua.
kwamba kigari hichi hapa unakiona. Alafu kinayeyuka.
Kinajiendesha, kinafika sehemu kinakata kona, kinarudi hivyo. Au paka anakuja mpaka mbele yangu hivi fushana yayuka. Hapo hapo.
Hiyo ni Oman, Muscat. Ni Muscat umesema? Alright. Hii ni kwa ajili ya kila mtu anayetusikiliza na kutazama Hardtalk. Jambo moja nataka ujue ni kwamba kila sehemu huwa zina wakuu wa anga. Yaani popote pale ulipo, unapokwenda, kuna wakuu wa anga na kuna system zake na kuna vitu vyake. Kwa hiyo ukiingia sehemu ni lazima umuweke Mungu wako. Ni lazima, kuna kitu kinaitwa kutengeneza madhabahu. Ni lazima utengeneze madhabahu. Mwambie Mungu utashuka hapa, hapa ndipo tutakuwa tunakutana. Kwa hiyo kinachotokea ambacho nakiona kwa Neema ni kwamba miungu na zile municipality za ile sehemu hazikukuelewa, hazikukutambua na zikawa zinapigana vita na wewe. Ulipata mpenzi kule? Je, kuna mwanaume yeyote ambaye umeshamuona katika ndoto ukiwa kule akakufuatilia, vitu kama hivyo? Kitu kama hicho kilitokea?
Hapana, sikuwa na mpenzi.
Aha, hujawahi kuwa na mpenzi kule, wala kuota unafanya mapenzi na mtu,
Ila sijawahi kuwa na mpenzi. Kuota nilikuwa naota.
mwanaume wa Kiarabu au mwanaume wa kinini, wa Kizungu, wa Kiafrika?
Nilikuwa naota, namuota yule mume wangu.
Yule aliyekwambia siwezi kukaa na fukara,
Alafu nikiamka najikuta kweli nimefanya kweli.
umechafuka kweli. Neema, pole sana, pole sana.
Asante.
Haya mambo Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, na usiache kuomba. Yaani ni kitu ambacho kipo na wengi kinawapitia, lakini kwa sababu umetokelezea na unazungumza, I'm sure kuna wengi watakuja na kutaka kupata msaada pia. Sasa hii issue ya habari zako kutoka nje ni kitu ambacho ni hiyo roho inataka kufanya distraction, yani inataka kukuaibisha. Umenielewa? Kwa mfano kama sasa hivi umekuja hapa, hujaaga kule ofisini, lakini utashangaa ukirudi habari zipo.
Sijaaga. Yaani sio leo, hata hiyo jana napanga tayari. Kwa sababu jana niliumia mguuni.
Uliumia?
Na nilijua tu kama itatokezea nani, ila kwa sababu mguu, yani mlango tu nilikuwa napita kwenye sehemu kuna mlango, si unajua kule milango ya kule inakuwa miti miti micho.
Uliumia nini? Ya Unguja.
Sasa ule mti ukanigonga tu kidogo mguu hapa, yani kidogo tu, maumivu paja ilikaa navuta kwamba hata kutembea yani kama ganzi siwezi, umeona, nikaa navuta ili paja siwezi kutembea. Nikajua tu kwa sababu nimepanga kuja huku, narudi sababu nafanya kazi mbali na napoishi. Sasa narudi tukapata ajali njiani.
Eh? Umepata ajali?
Tairi la gari la mbele likachomoka, yani mpaka tumelitafuta mpaka basi.
Eh?
Tunashangaa tu moshi, moshi, tulikopo kama watu wanne kwenye gari. Kwa tukafanikiwa tukatoka, gari likanini pembeni huko.
Kwa hiyo hayo madudu yalikuwa hayataki kukutana na mimi.
Hivyo hivyo. Hata kama nikisikia ni maombi, nikisikia maombi yawe ya Kiislamu, yawe ya Kikristo, na kichwa kinakuwa kinaniuma sana sana.
Sasa hivi ulivyokutana na mimi kichwa kimekuuma? Kuna chochote kile ambacho umehisi?
Yaani nimehisi kwa sababu mimi nakuwa na vitu vinatembea tembea lakini havitembei.
Umehisi nini ulivyokutana na mimi? Amina.
Yaani sina vitu ambavyo vinatembea tembea mwilini, sijui tumboni, umekaa kimya.
Amina. Amina. Tutakwenda kuomba. Najua una okay. Kitu kimoja ambacho nataka ujue, this is real serious. Nimeongea na Neema, tumeongea lini juzi. Nimeongea na Neema juzi. Alivyonieleza story yake nikamwambia aje. Kwa hiyo ametokea Unguja. Unguja ilibidi uende mpaka Zanzibar ukamate, unafanyaje kufika Dar?
Unguja napanda boti tu.
Ah, ni boti, right?
Napanda boti nafika Unguja.
Yeah. Kwa hiyo yuko kazini, kwa hiyo ametoka kwa haraka akapanda boti ya kwanza ili tuonane, tuweze kuzungumza na kupanga appointment ya maombi. Na sasa hivi inabidi aondoke. Yaani sasa hivi inabidi aondoke, lakini cha ajabu ni kwamba hata tulivyozungumza, yani vimeshajulikana. Oh my God.
Kweli.
Hujamwambia mtu.
Sijamwambia mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote zaidi ya kwako wewe hapo. Tunajua mimi na wewe tu.
Lakini kuna watu tayari wanajua unaenda kukutana na Lilian Mwasha.
Wanajua, wanafahamu, na ndio maana nilinyimwa hata hiyo nini emergency. Niliomba.
Ulinyimwa ofisini. Walikwambiaje?
Nimenyimwa tu yani.
Wakasemaje?
Hamna kitu kama hicho. Nikamwambia naomba, lakini mimi najua kwa ajili gani. Nikanyimwa.
Hardtalk ndio hii. Naomba tupate break kidogo alafu tutarudi ili tuweze kuagana na Neema kwa sababu anabidi awai boti la Unguja. Hardtalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hardtalk with Lilian Mwasha. Mambo ni mengi, mambo ni mazito sana. Je, unapitia changamoto kama hii pale ambapo unafanya kitu chako katika siri, hakuna mtu anajua, kuta nne tu za nyumbani kwako zinajua, lakini ukitoka dunia nzima inaelewa kile umefanya. Hicho ndicho kitu kinachompata Neema. Kimempataje? Storia ndefu. Aliniambia alikwenda Oman kwenye kazi na akamtokea aliyomtokea. Mwanangu, yes, unaweza ukaniambia unachotaka kuniambia, lakini nilikuwa nataka kuuliza kitu gani ambacho kilikufanya ukatoka Oman ukarudi Tanzania, kwa sababu hukumaliza hata mwaka, lakini kabla ya hapo kuna jambo ulikuwa unataka kuzungumza.
Sijamaliza.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa naumwa. Kwa hiyo kama nilikuwa naumwa, nilikuwa nashindwa kufanya kazi. Ilinibidi nifanyeje? Nirudishwe. Niliongea na yule mtu ambaye alinipeleka, ikabidi nirejeshwe. Nikarudishwa nyumbani. Lakini kurudishwa kwangu nyumbani nilikuja kuteseka zaidi. Yaani nilikuja kuteseka, niliumwa zaidi ya kule nilipokuwa naumwa. Nilikuwa naumwa. Na kinachoniuma ni hiyo, nilikuwa nasikia sauti ya nyoka. Yaani hata nilale hivi na anatembea kama mtoto vile. Alafu maziwa yangu mpaka sasa hivi huwa namsikia mtu ananyonya.
Katika jina la Yesu.
Hata hii mchana hivi nikae tu nanyonywa.
Nini? Yaani mtoto, mtu mzima,
Sijui.
unasikia kama kuna kitu kina
Vile kama unanyonyesha mtoto, vile unavyonyonyesha mtoto, si unasikia vile unavyonyonyesha mtoto, ndo vile vile.
Mungu akusaidie mwanangu, Mungu atakuponya.
Nishapaka dawa nyingi, nishahangaika hivyo.
Umeshaenda hospitali?
Ehe. Hospitali nikimuelezea hata dokta ananiambia pima tu malaria. Sasa una shida gani? Namwambia nanyonywa maziwa.
Ni maroho hayo mwanangu, na yataondoka kwa jina la Yesu. Hatujakutana kwa bahati mbaya. Mungu yupo. Watumishi wa Mungu mnaotusikiliza, kwanza asanteni sana watumishi kwa kufuatilia hichi kipindi. Nimepigiwa simu nyingi sana katika hivi vipindi ambavyo navifanya based on watumishi kuwa tayari kusaidia hizi cases. Kwa hiyo asanteni sana. Kesi namba 2 nimewaletea katika hii season, naomba tuifuatilie na ninaamini kwa jina la Yesu, Neema unakwenda kuwa free.
Amina.
Unakwenda kuwa free na unaenda kuwa salama. Sasa mwanangu, inabidi ni kuruhusu uondoke kwa sababu sitaki uchelewe, lakini jua kwamba ninakupenda na tuko pamoja na tutakwenda kuomba na utakwenda kuwa sawa. Na utanieleza. Mimi nataka ushuhuda.
Sawa.
Nitakurudisha tena ili uweze kutoa ushuhuda wa hiki kitu ambacho ninakifanya. Hardtalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. This is Hardtalk with Lilian Mwasha. Nimekuletea kesi ya Neema ambayo ni nzito, lakini kwa uwezo wa Mungu tunakwenda kuomba na nina uhakika kabisa kwamba Neema atarudi na ushuhuda mkubwa. Uko hapo unanisikiliza na unapitia changamoto kama ya Neema au zaidi, tafadhali naomba ututafute ili tuweze kukulink na watu ambao wana uwezo wa kukusaidia kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu. Neema, nimefurahi kwamba unasema ulikuwa unafuatilia, ulikuwa Oman, ulikuwa unafuatilia maombi ya Mwamposa, mtumishi wa Mungu, ulikuwa unafuatilia maombi yangu ya yale ya Instagram ya usiku pamoja na asubuhi. Usiache. Na kitu ambacho ninamshukuru Mungu ni kwamba hizi online tumeletewa kwa makusudi, kwa sababu bila hizi online usingeweza kunipata na kunijua. Kwa hiyo Mungu azidi kukusaidia, usiogope. Tukimaliza hapa tutakwenda kuomba and you will be fine. Sawa, utanipigia simu niambie dada Lili, yale mambo siyasikii tena. Mimi sina uwezo wa kuyatoa, lakini Mwenyezi Mungu ninayemwamini ana uwezo wa kukusaidia na atakusaidia. Thank you so much for watching. Hardtalk ndio hiyo. Kama kawaida, nasikia ndani ya moyo wangu nisitoe namba yake. Mnaweza kuna watu wengine wanataka kupiga story naye, kuna watu wengine wanataka kumsumbua, na kuna wengine pia wana nia njema ya kutaka kumsaidia. Ukiwa una nia njema unataka kumsaidia Neema, nambari ya simu iko hapo chini, unaweza ukanitafuta tukazungumza na nitakulink naye pale ambapo ninaona kwamba una tija na kweli unamaanisha unataka kumsaidia. Ninakupenda sana, endelea kufuatilia Hardtalk. God bless you. Simwache Mungu, simwache Mungu. You don't know your tomorrow. Hatujui kesho yetu. Kila unapoamka mshukuru Mungu na usiache kusali na kujilinda wewe mwenyewe. Naitwa Lilian Mwasha. I love you. God bless you.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.